Tanganyika Music. Mirage, Mirage, Mirage. Wasiopenda Mirage imekula kwao, penda usipende jua ndo kiboko yao. Ilianza zamani na bado ipo, wachezaji wenye stamina nzuri wapo, wakiingia uwanjani hakuna wasi, wapinzani hawapewi nafasi. Mirage ndo maana tunasema ongera, sema tena uwe ae, sema tena uwe ae. Mirage Simba yao, tena kiboko yao. Mirage Simba yao, tena kiboko yao. Mbetike, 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 niolola Mirage Silve. Mbetike, mbetike, oh. Mashine mbetike, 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 leje niyomona Mirage. Mbetike, mbetike, oh, mbetike, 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 niolola Mirage Sikielie. Oliko, ashikwa, oma o.
Nam, habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, popote pale ambako unaendelea kutufuata kwa muda huu, tunakutangazia mubashara matangazo haya kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa ndani ya muji wa Baraka. Mtazamaji na msikilizaji, hii ni Ngùbù TV Media ambayo unaendelea kuifuatilia kwa wakati kama huu, na kama ndo bado mara ya kwanza kukutana nasi, ni vizuri kusubscribe ili kuendelea kupata mambo tofauti, ikiwa katika sekta mbalimbali kama vile soka, siasa, uchumi na mambo mengine. Mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma kama mtangazaji wako wa siku ya leo, mpendwa mtazamaji, na kwa siku ya leo tunajikita zaidi katika maswala ya soka, pale ambako kumeandaliwa mechi ya historia, mechi ya kibabe, mechi ya watu wa nguvu, tarehe 23 na tarehe 24 uko Mboko. Kwenye maswala haya ya soka, mtazamaji, kama nilivyokujuza, na hasa zaidi kwenye mechi ambayo itakayopigwa tarehe 23, tarehe 24 mwezi huu wa 8 huko ndani ya sekta ya Tanganyika, makao makuu yake pale Mboko, na mechi hiyo itapigwa kati ya Delta Star dhidi ya Mirage Chimia Aya ya pale Mkolwe. Na hivyo tutamtafuta aliyeandaa mechi hizi ili atueleze kwa urefu zaidi malengo gani ambayo yalipelekea yeye kuandaa mechi hii na kwa nini mechi hiyo ichezwe ndani ya sekta ya Tanganyika na mambo mengine tofauti tutaweza kuyafahamu katika mahojiano ambayo tutakayoendesha pamoja naye. Ila mtazamaji, ni kwamba mwananchi huyu ambaye tutazungumza naye ni mtu ambaye yuko nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wacha kwanza tumtafute kwenye line yetu ya simu hapa ili tuanze naye moja kwa moja mahojiano. Halo.
Hello.
Aya, naona ndo hivyo tayari ameweza kuchukua simu yetu moja kwa moja. Wacha tuanze naye hapa. Ndugu jambo, kwa sasa hivi unapatikana kwenye simu ya moja kwa moja ya Ngùbù TV Media. Labda ungeweza kujitambulisha, unaitwa nani? Wasikilizaji wetu na watazamaji waweze kukufahamu zaidi.
Ndiyo ndugu mtangazaji, asante sana kunipa nafasi ya kujitambulisha. Kwa majina naitwa Sadiki Bertin, mimi ni mzaliwa wa Mkolwe na pia kwenye timu ya FC Mirage. Mimi nahusika na mambo ya connection na liaison ya timu. Sivile mimi na lilie timu na niko na connect, nafanya connection ya timu ya FC Mirage.
Ndio, kwa sasa hivi inasemekana kwamba kuna mechi ambayo itakayopigwa tarehe 23 na tarehe 24 pale Mboko. Mechi hii ambayo inaandaliwa eneo lile kati ya FC Mirage Chimia Aya ya pale Mkolwe dhidi ya Delta Star. Inasemekana kwamba wewe ndo ambaye uliyepigania au uliyeandaa mechi hii. Hizi taarifa zina ukweli gani, kiongozi?
Ndiyo.
Ndio, niko miongoni mwa watu walifikiria kuita timu moja kutoka nje ya nchi yetu ama nje ya Fizi ama nje ya Sud Kivu kushuka kucheza na timu yetu ya Mirage, kwa sababu kulingana na ni kwa sababu moja au mbili. Kwanza, kulingana na malengo yetu, malengo tuko nazo mwaka huu tuna lengo ya kwenda mbali kisoka. Kitu cha kwanza. Cha pili ni kutaka kupanga timu yetu vizuri kuendana malengo, kwa sababu tukiita timu ya nje itasaidia wachezaji kutoa complex, kuelewa mchezaji, kutoa uoga, hata tukitoka nje ya tarafa yetu, hata nje ya province yetu, wajisikie kwamba tumeshazoea kucheza na wachezaji wa nje ya nchi yetu ama nje ya eneo ambalo tumezoea kucheza. Hiyo ndio swala pili. Lakini tatu pia ni kujenga morale ya timu ya wachezaji ya timu yetu ama morale ya wachezaji na mashabiki wetu kwa ujumla, ama kwa timu yetu, kwa kujipanga vizuri, kusahihisha makosa ambayo tuko nayo kwenye timu, kwa sababu tumezoea kucheza na timu za karibu karibu, tumeshaelewa mchezo wao, wameshatuelewa. Tumetaka tupate changamoto nyingine tofauti na zile tumezoea kuzipata kwenye tarafa yetu ama kwenye eneo tunapoishi ama kwenye mkoa wetu wa Sud Kivu. Lengo letu kama nilivyosema ni hizo tatu. Kwanza, kupanga timu yetu vizuri, kusema kwamba kutoa ile complex.
Ndiyo kiongozi, asante sana. Lakini kwa sasa hivi pale katika nchi ya Burundi kunakuwa na klabu nyingi ambazo zinapatikana katika maeneo yale, kama vile Bumamur, Rukinzo, kuna klabu hizi za Vitalo na klabu zingine, Interstar na kuna na klabu zingine ambazo zinakuwa zipo na nguvu kubwa, ambazo ziko na majina yake katika maeneo yale ya nchi jirani ya Burundi. Kwa nini kufikiria kuweza kuita klabu kama vile hii ya Delta, japokuwa kwamba inakuwa ina muungano wa wachezaji wengi katika eneo tofauti za nje ya Afrika? Au ndo klabu ambayo mliona kwamba mnaweza mkapata ushindi na kutokuaibisha mashabiki wenu katika eneo hili la Fizi Baraka?
Sio vile ndugu mtangazaji, niseme tu kweli, tuliandika barua 4 kwa sababu tulikuwa na malengo. Burundi tulituma barua 4, Tanzania tulituma barua 2 na Uvira tulituma barua 1. Unielewe vizuri hapo, ninajua unifuate vizuri. Wakati mpira tumemaliza msimu uliopita, sisi kama vile timu ya Mirage tulikala chini kama komite na wazee wa kijiji, tukaamua no, malengo yetu ni yapo mwaka kesho. Tukachambua 1 2 3, tukaona kwamba umuhimu wa kucheza mechi za nje, kwa sababu malengo ya Ligue du Congo tutakutana na timu zinazocheza mpira kucheza ambayo inasajili wachezaji wakubwa wakubwa kutoka nje ya Congo. Tukaona kwamba tuite timu za nje ama sisi twende nje. Tuliandika barua ya kwanza, tukapeleka 2, tukapeleka Tanzania. Kuna timu inaitwa Mashujaa hapa Tanzania, tulikuwa tunataka tarehe 7 za mwezi wa 7 ambayo ni Mashujaa Day ya kule kwao. Tulitaka tucheze nao kule, wakatuambia tayari wameshatisha timu nyingine. Pia tukaitisha FC Congo ya kule Kigoma, ikawa ngumu. Tukaandika barua ende Burundi, tunaandikia Interstar, tunaandikia Vitalo, tukaandikia Rukinzo, tukaandikia Delta, na wote walikuwa tayari kuja, lakini kwa sababu siku za ligi ya kwao zimekuja haraka, zimepangwa haraka, ndio maana hata mliona juzi tulibadilisha mechi mchezo wa mwisho, dakika ya mwisho ya sisi na Interstar wamepangwa mapema kwa kushiriki ligi ya kwao, ndio maana huwezi kuja. Ilikuwa tu wakuja kama le 22, le 23, le 23, 24 na le 2 waanze ligi kule kwao, ikakuwa ngumu. Ndio maana Delta kwa sababu mechi iko mbali, ndio maana wamekubali kuja kucheza haraka. Ndio maana tumecheza karata ya mwisho ya wao kuja kwetu. Na pia kama nilivyosema, Uvira pia tuliitisha timu ya Maika, na mwaka jana tulicheza na Maika kwa kuandaa ligi du Congo, ligi provincial, na ndio maana mwaka huu tena tumeitisha Maika kwa sababu tulicheza na Maika mwaka jana, tukaona umuhimu wa kucheza na Maika, ilitufundisha vingi, ilitutoa complex, na ndio maana leo tuliamua mwaka huu kuitisha hizo timu, na tumeitisha timu ya Burundi moja, tulikuwa tumeitisha 4, yenye tayari ije, tayari imekuja. Pili, tumepata timu ya Uvira nayo imekubali Maika itashuka kwetu baada ya hii mechi. Hii yote ni kuonyesha kwamba ni kitu tulipanga na tuliona kwamba sio kwamba mpaka tufunge, hapana. Ni vile kuona kwamba tunataka timu yetu izoee mechi za nje na morale na kujipanga vizuri mpaka tunakuwa makosa makosa, na bado kabla usajili haujakwisha tuweze kusajili wachezaji wazuri ambao watasaidia timu kuingia kwenye hatua tunapanga ama kwenye malengo yetu ambayo tunataka kufikia mwaka huu wa 2025 2026 ya kufikia quart de finale ya Ligue du Congo.
Na mara nyingi sana klabu za huku nyumbani zinapokuwa zinaandaa mechi kabambe kabambe, zinakuwa zitegemei tena wachezaji wake ambao wanakuwa nao kila siku kwenye klabu hiyo, na hivyo wanakuwa tayari kwenda na azima wachezaji wengine ambao watakuwa tayari kuweza kuwapatishia ushindi. Na labda kwa upande huu wa klabu ya FC Mirage Chimya Aya kwenye mechi hii ambayo inasemekana kwamba ina malengo ya kuandaa katika msimu huu wa 2025 2026. Je, mtakwenda kuchukua wachezaji wa klabu zingine ili pekee muweze kupata ushindi na kuweza kusahau malengo ya kuandaa mechi hii dhidi ya Delta Star kutoka huko Burundi? Kiongozi.
Swali zako mara mingi huwa zinanichekesha, samahani kwa hilo, kwa kusema hilo. Sisi kusema kweli, Mirage tunakuja na mfumo wa kisasa wa mchezo. Timu yetu ni timu ina malengo na tuna haja ya kuendelea kwenda mbele. Ni kwa faida ya Mirage, ni kwa faida ya sekta ya Tanganyika, ni faida ya Sud Kivu, ni faida ya Fizi en general na Congo. Tuseme hivyo ndo malengo yetu yako, kwa sababu tunataka tuingie kwa mfumo mpya wa mchezo. Mirage mwaka jana tulisajili, tulikuwa na licence 33 ndio tulikuwa nazo mwaka jana, na ile 33 tulikuwa nayo tuliona wachezaji wazuri, pia mapungufu tuliyaona mengi. Tulisajili, tulikuwa tunakuwa na experience ya kusajili, ya usajili wetu. Mwaka huu tumwambia kocha atulie, na ndio maana anatulia vizuri, asajili na roho moja. Kuna wachezaji tuliondoa, tuliwapa kwa heri, walifanya kazi nzuri kwa timu, ila tulimwambia no, hatuwahitaji kwa mwaka huu, tunahitaji wachezaji wengine wapya wa kuchangamana, wanaendana malengo yetu. Hatuchukua mchezaji yeyote kabisa, hatuwezi kuchukua mchezaji mwingine akuja faidi malengo yetu, hapana. Wachezaji wote watacheza wa Mirage ni wale walisajiliwa mwaka jana na wale waliosajili mwaka huu, kwa sababu hivi tunasajili wachezaji sehemu mbalimbali, na hivi watacheza hii mechi ni wale wote wenye wamesajiliwa ama tumeshachukua saini yao kucheza timu ya Mirage. Mwenye haja saini mkataba na Mirage hatumweki uwanjani kucheza, kwa sababu tutakuwa hatujafikia malengo yetu. Ni kitu tumekubaliana na timu, tumekubaliana na uongozi kwamba mchezaji atabahatika kucheza kwanza ni wale wachezaji ambao wako pale nyumbani, wale wenye wanacheza ligi Tanganyika Cup wetu nao kwanza. Pili ni wale wenye wote wako na license wenye walisaini mkataba kwa timu ya Mirage, watachangamana, watafanya wanaendelea pamoja ili kuandaa hii mechi na kuicheza hii mechi ambayo inaandaliwa. Hatutazima mchezaji yeyote, hapana.
Mechi hii kati ya Mirage Chimya Aya dhidi ya Delta Star kutoka huko Burundi ni mechi ambayo inasubiriwa na watu wengi huko nyumbani katika sekta ya Tanganyika na hata tarafa la Fizi na muji wa Baraka kwa ujumla. Upande wa kiusalama naona kwamba hizo ni klabu ambazo zinatoka nje ya nchi na inasemekana kwamba fimbo ya kwanza ndo ambayo inaua nyoka. Usalama ukiwa mdogo itakuwa imefungia klabu zingine za nje ya nchi kuja hapa katika eneo letu hili. Sijui upande wa usalama mmejipanga namna gani kwa kuepukana na hilo?
Ya ndugu mtangazaji, swali nzuri sana ya usalama. Na hapo watu wanifuate vizuri, kwa sababu kama tunavyojua hali ya kwetu kwa siku hizi ya usalama ni mbovu, mara nzuri. Nataka nihakikishie watu vizuri, mechi ya Mirage contre Delta ya Burundi au Bujumbura itakuwa na ulinzi mkubwa sana. Tayari tumeshaongea na uongozi wa sekta wa pale Tanganyika, tume ofisi yetu ya Civile, na pia tutafanya nao kikao. Delegation yetu ya Mirage itakuwa Mboko hapa karibuni, pamoja na Sefta kutembelea maofisi zote za security na nini na nini, kuhakikisha kila ofisi imepata taarifa vizuri. Lakini pia watu wa ulinzi na ulinzi na usalama pia watakuwepo, tutakuwa nao na kikao kuhakikisha kwamba usalama upo. Wale ni wageni, ni lazima walindwe vizuri na ni lazima tuonyeshe mfano kama sisi timu. Najua mpira na mpira sio siasa, mpira ni maendeleo, ni amani, na tutajaribu tunaleta uhusiano mzuri kati ya sisi na timu za Burundi. Pia itasukuma timu zingine za Burundi kuja baada ya kuona usalama wa kwanza. Timu ya kwanza imekuja imeshikiliwa vizuri, na tumehakikishia timu ya Burundi kwamba tutaichunga vizuri na itakaa na usalama na itahudumiwa vizuri vilivyo, na ili timu zingine za Burundi zitamani kuja kucheza timu zingine za kwetu Fizi wakati mwingine.
Kumbe kupata usalama kabisa, usalama uko sawa, uko poa, uko poa, uko poa kabisa. Tumehakikisha hicho, na tayari baadhi ya viongozi wa serikali wameshahakikisha kwamba usalama utalindwa vizuri, kuanza kule Uvira. Tayari tunaongea na baadhi ya wakubwa wa Uvira kwa juu tuliwapa watu barua, wako na barua zetu, na usalama utakuwa vizuri sana. Kwanza ku frontier wakiingia tu tutajulishwa, tutawapokea Uvira, kisha watakuja mpaka kufika kwetu, usalama wao utakuwa umelindwa vizuri sana, na tumeongea na watu wa serikali Uvira na pia wa sektere pale kwetu Mboko.
Ndio, na labda ukiangalia klabu ya Mirage chini ya Aya ya hapa eneo letu hili la Fizi Baraka, hasa kwenye kijiji cha Mkolwe sekta ya Tanganyika, inakuwa na maasimu wengi, inakuwa na klabu nyingi pinzani eneo hili. Nini kama vile ujumbe wako kwa klabu pinzani? Kwa sababu ukiangalia klabu hii ya Delta Star ni klabu ya nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Swali nzuri tena nzuri nzuri sana kwa ya kuuliza kwamba Mirage ina timu wasimu. Ndugu yangu, niseme mpira ni wasimu. Wasimu unabakilia uwanjani, mkicheza mpira mnacheza, mkimaliza mambo yameisha hapo hivyo. Mimi naamini kwanza, kitu cha kwanza tunafanya kwa site, tuseme kwa juu tunaenda na masite kule kwetu. Timu zote kama pale watu wa site ya Lusenda wote wako nyuma ya Mirage. Kwanza ni kitu kizuri ambacho tunajivunia, ambacho ni kitu kizuri ambacho tunapenda. Timu zote tutasapotiana kwa njia moja wala nyingine, tumekubaliana na viongozi wa site, lakini pia watu cercle mzima na site zingine za Tanganyika ziko tayari kupokea wageni, ziko tayari kusapoti Mirage, ziko tayari kushirikiana Mirage. Nikikwambia hivi juzi tulifanya kikao na sponsor wa Tujene, sponsor wa Cafe, sponsor wa Hydraulique, sponsor wa Luba Sport, sponsor wa Nyuki. Tulikuwa mkikao juzi tunajadiliana swala ya Mirage na cheza mechi kwa njia moja wala nyingine. Tulikuwa kikao pia na watu wa sponsor wa Tanganyika Cup. Tuangalie jinsi gani timu itaweza kupanga vizuri, mapungufu yako wapi? Maswali mengi waliniuliza, mapungufu yako wapi, nini unakosa, unataka nini? Haya yote ni kuonyesha ushikamano wa Tanganyika, ushikamano wa Mirage na timu zingine, umoja na upendo wa Tanganyika na timu na siti zote inaonyesha kwamba kabisa pamoja. Na nitaomba cercle mzima, nitaomba Fizi mzima, nitaomba Sud Kivu en general, nitaomba Kongo yote kwa ujumla, tushirikiane, tuwe pamoja, tusupport timu yetu ya Mirage, tuweze kushinda, tuweze kucheza mpira na amani na upendo, tulinde usalama wa wageni, tulinde usalama wetu, ili mchezo upitie kwa amani na furaha. Na matokeo uwanjani ni mengine, lakini hiyo ni kitu ningeomba kwa timu zetu, mashabiki wetu, tuende kwa wingi, tuone mechi, tufurahie mechi, tusupport timu yetu nyumbani na tuweze kupata ushindi, tuweze kupata tumalize mpira na amani na upendo, ili timu zingine za Burundi zisikie nafasi ya kusema no, wacha tuende tena tupambane na timu nyingine ya huko Tanganyika, ya huko Fizi, ya huko Sud Kivu, ya huko Kongo. Ndio maana naomba wote, timu zote, mashabiki na mashabiki wakuu tushirikiane, hata kama una vingine ile kwa sababu inasaidia Mirage, haya kuja karibu, sisi hatuna roho mbaya na timu yote. Ukiona kwamba una kitu unasaidia faidi timu ya Mirage kupata ushindi ama kufanya tu vizuri, karibu, tunawakaribisha. Ni kuwapa kama mtu wa connection, kama mtu aliyezua timu, tutashirikiana wao, nitawaconnect na viongozi wa Mirage, nitawaconnect na sehemu husika, ili timu iweze kufanya vizuri na iendelee vizuri kwenye mchezo huu.
Hii ni mara ya kwanza kwa kuweza kuitisha klabu kutoka nje ya nchi. Zoezi hili litaendelea au namna gani, kiongozi?
Ndio ndugu yaani nanifurahisha sana maswali yako. Kusema kweli hatuwezi ishia hapa. Kama nilivyokuambia mwaka jana tuliomba mechi ya Uvira, tuliita Maika mwaka jana. Partner wetu wa kwanza ni Maika. Na tulikaa chini na Maika, tukasema na Maika kwamba okay, tuko na wachezaji, ukiona mchezaji mzuri, haya nafasi iko, tunaweza kaa chini mezani. Hicho kwanza. Cha pili, tumeita timu nyingine kutoka nje ya Kongo. Nayo pia tutakaa, tuna mabaadhi ya kwenye mkataba wetu kuna mengine ndani ambayo labda sitaisema hapa nje haraka, lakini pia kuna baadhi ya makubaliano. Wakiona mchezaji mzuri mtimu yetu, haya tutakuwa na nafasi ya kufanya mazungumzo na wao. Pia tunaonyesha kipaji cha wachezaji wetu. Lakini pia hatuishii hapa. Ni kama nilivyokuambia, tuna mpango wa kucheza na Tanganyika FC, kwa sababu sisi ni sekta ya Tanganyika na kuna timu tu Tanganyika ambayo ni Kalemi. Tutajaribu kucheza na Mirage, tutawaitisha kwa niaba ya Tanganyika, ama tutaitisha ile timu ikuje kucheza kwetu. Ikuje inasikia Tanganyika na sisi Tanganyika, haya wakuje timu ya Tanganyika inaitisha Tanganyika ikuje kucheza kwao Tanganyika. Samaki inacheza na Mai, tutawaitisha. Lakini pia tutajaribu kuita matimu kubwa kubwa ikuje kushuka kwetu kucheza. Hata juzi tulikuwa na plani kucheza na Masanzo wakati tulikuwa kule kwetu, tukasema hapana, hatutaki kucheza na Masanzo huku kwetu Tanganyika, hapana. Sisi tukicheza Masanzo tutaenda kwao. Kwa jinsi tuliona ni vile tu ligi imekuja mapema. Tulikuwa na mpango wa kusema kwamba timu ya Mirage itakuwa naenda nje, itaenda Uvira, itaenda Baraka, kupima pia nguvu ngambo zote. Ndio maana tunasema kwamba tuko na mpango mrefu na tena mkubwa sana wa kuonyesha timu iende sehemu nzuri, iweze perform vizuri kwa sababu ya kutoa hoga na complex ya wachezaji, na sisi pia kusahihisha makosa baada ya kufungwa, baada ya kuadhibiwa. Tutajaribu kuwa na kurekebisha makosa kidogo kidogo ili tuendane na mfumo wa ligi wa Ligue du Congo na ligi provinciale ambayo ina malengo yetu kufika mu Ligue D na kufika mbali mu Ligue du Congo.
Klabu ya Delta Star ni klabu ambayo ipo na uzoefu mkubwa kwa sababu ukiangalia hata ina wachezaji wazuri ambao wanashiriki kwenye michuano tofauti ya nje ya Afrika. Kutokana na kikosi chako hichi cha klabu ya Mirage kitafua dafu kwenye mechi hiyo, kiongozi?
Ya ndugu mtangazaji, najua nimeahidi hichi kitu muda mrefu. Kufungwa ni mpira, ni kawaida, sio kubali kushindwa, sio mshindaji. Lakini mazumuni na timu yetu kwa malengo yetu sana haielekee sana kushinda. Ni malengo yetu kubwa ni kujifunza. Ndo sijui umeelewa malengo. Hatujasema kwamba tunaitisha ile timu ya Burundi kwa juu tuwafunge. Lengo yetu haiko hilo. Lengo yetu ni kutaka kutoa kwanza complex, kujifunza kutoka kwao na sisi kujipanga, kukosoa makosa tuko nayo. Hiyo ndio malengo yetu. Kufunga ni kitu kingine, lakini ni kuahidi tuko nyumbani, ndio fursa kubwa. Hii itatuzoesha sisi kucheza mechi za nyumbani vizuri, kwa sababu tunajua ligi di Congo ni home and away, yaani unacheza nyumbani na ugenini. Sasa hii ni kama tuseme Mazembe na kuya kucheza Tanganyika, itakiwa kucheza uwanja wa Papa Nyongolo pale Mboko contre Mirage. Tuko nyumbani, tukubali kupoteza? La hasha. Naamini tuko nyumbani na tutakuwa na mpira mzuri, ninaamini 100% tutakuwa na ushindi. Lakini matokeo mengine ya uwanjani ni mengine, ila sisi tunaamini ni lazima Mirage Chimya Aya heshima uwepo. Hicho ni kitu na kabisa tunaamini. Heshima ya Tanganyika tutailinda, heshima ya Fizi tutailinda, heshima ya Sud Kivu tutailinda, heshima ya nchi ya Kongo kama Kongo tutailinda dhidi ya Burundi. Hatuwezi kubali kupoteza mechi na mpira utakuwa mzuri na wakia mechi zote mbili 100%. Jumamosi ambayo ni samedi, Jumapili ambayo ni dimanche, tutahakikisha tumeshinda mechi zote mbili.
Mechi hii umesema kwamba ni mechi ya maandalizi kwa msimu huu wa 2025 2026 kwenye michuano ya ligi ya nyumbani hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hata kuangalia namna gani ya kuweza kujiandaa vema kwenye michuano ya Coupe du Congo ambayo pia mtakayoshiriki kwenye msimu huu. Mechi hii kati ya FC Mirage Chimya Aya kutoka hapa Mkolwe dhidi ya Delta Star kutoka huko Burundi itakuwa ni ya bure au namna gani, kiongozi?
Ndugu zangu wana soka, ndugu zangu wana Fizi, wana Kongo ambao Wakongomani kwa ujumla, na waomba tusapoti timu yetu ya nyumbani ambayo ni nini? Mirage FC Chimya Aya. Tuhakikishe tunalinda umoja wetu, tuhakikishe tunalinda upendo, tunalinda amani. Nitaomba tuwe na amani, tuwe taratibu, tuwe watulivu kwenye mechi, tusilete vurugu kwenye mechi, tuhakikishe tunapokea wageni vizuri na furaha ya Kongo. Kongo ina sifa nzuri ya furaha ya kukaribisha wageni, tuwakaribishe vizuri, tucheze nao vizuri kwa amani na upendo. Lakini pia nitaomba watu wajitokeze kwa wingi. Tulishusha bei kwa sababu kila mmoja wetu hakikishe amepata nafasi ya kwenda kuangalia mchezo. Franka 1000 ya Kongo na franka 500 ya kwa mtoto mkubwa 1000, mtoto 500. 1000 kwa mkubwa, 500 kwa mtoto.
Karibuni, kujeni kwa wingi, hakikisha wafika mapema. Sebele ni karibu hapo kwetu, nani Katanga ni karibu, Atalukulo ni karibu, Fizi ni karibu, Baraka hapo, Abela, wapi ingine, Kubwe, Swima, Makobola, karibuni tusongelee Uvira, kujeni mkuje tuone mpira, tusupport timu yetu. Kwa kwetu wingi kwa mpira italeta hamasa kwa timu za Burundi.
Labda Bertin Sadiki, kwa kumalizia malizia, sijui una ujumbe gani kwa mashabiki wa soka wa eneo hili la Fizi Baraka na hata nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla?
Watu wote wa pale kwa wingi kwa hii mechi, ndio kitu nataka ni watu wa Fizi wajue hiki, watu wa wetu wa Tanganyika na wa Fizi en general na wa Uvira kuja kwingi kwenye mpira wa Mirage na timu ya Burundi. Timu ya Burundi itajifunza kitu kimoja kwetu. Asema no, kuna mashabiki, mpira wa Kongo unaendelea, na wakirudi kwao watadisia kile wameona, na wakishadisia uwanja ulikuwa umefurika, timu nyingine zitakuja. Ndugu zangu, siri nimewapa kwa wingi kwa uwanja, kununua tiketi mapema, kufika kwako kuwanja, watu kuja uwanja Papa Nyongolo, una uwezo wa kujaza watu karibu 1000, zaidi ya 1000 uwanja wa Mboko, zaidi ya 1000 kwenye uwanja, hata 2000 3 watafika kwenye uwanja. Kujeni tuangalie mpira. Burundi wakiona hivyo, timu zingine zitakuwa na shauku ya kuja kwetu. Kumbe na waomba tafadhali, mwani ili nalosema ili mlichukua kwa uzito wa kocha, mashabiki, mwani ili kwa uzito kwa kwetu wengi kwa hii mechi, tukija wengi kwenye mechi kusapoti, kununua tiketi, timu za Burundi hazitakaa pale, zitakuja kucheza timu zingine hapa kwetu, sio tu Mirage, watacheza timu zingine kwa sababu wanajua, oh, tukienda kucheza huku kutakuwa resete, na hiyo ni siri kubwa ambayo yenyewe watabeba kule na itaitisha timu zingine kucheza na timu zingine za hapo kwetu, wakina Masanza, wakina Mboko Sport, wakina Tujene, wakina Nundu, wakina Nyuki, wakina nani, wakina Global Sport, wakina Sukisa, wanani watacheza.
Msikilizaji, na huyo ni Bertin Sadiki ambaye umemsikiliza kwa urefu zaidi kutokana na mahojiano yetu ambayo tumefanya naye kuhusu mechi ya kirafiki ambayo inapangwa kupigwa tarehe 23 na tarehe 24 kwenye maeneo ya pale Mboko, kati ya Mirage Chimia Aya kutoka Mkolwe dhidi ya Delta Star kutoka nchi jirani ya Burundi. Delta Star ni klabu mojawapo ambayo inakuwa na wachezaji wengi kutoka nje ya Afrika, na hivyo kuna taarifa ambazo tunakuwa nazo ya kwamba wana mkufunzi mzungu wa hawa. Sasa tusubirie tuweze kuona kipi ambacho kitakachotokea kwenye mechi hiyo, mtazamaji, na kupitia hapo ndiko ambako tumetia nukta kwenye kipindi chetu hichi cha siku hii ya leo. Labda wacha nikuulize wewe, mechi hii una mtazamo gani? Je, klabu ya Mirage Chimia Aya itapata ushindi kweli kweli au namna gani? Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Tukutanane baadaye kwenye mambo mengine, mtazamaji wetu, ila nimekusii kama ndo bado umekutana nasi mara ya kwanza kwenye mtandao wetu huu wa YouTube, hasa kwenye chaneli yetu hii, ni vizuri kusubscribe ili uendelee kupata mambo tofauti ambayo tunakuwa tukiyatoa hapa kwenye chaneli yetu. Haya, asante, nasema na kwaheri.
Mirage, Mirage, Mirage. Wasiopenda Mirage imekula kwao, penda usipende jua ndo kiboko yao.
Abenu batata na bamaha bawambaka na misea yumato ato omato setona chitwa esengele ya fishi na mboka ya balaa moi ongie benebene yomona bawambaka ba Mirage yumato a o omkolwe ibashi kumuna ne mieko na bawambaka ba Delta Star yumato a o Burundi.
Nyote mwahalikwa kuja kuhudhuria mechi hiyo ya kibabe
itakayopigwa tarehe 23 hadi tarehe 24 ya mwezi huu wa 8 Kwenye uwanja wa Tata Nyongolo uko Mboko ndani ya sekta ya Tanganyika.
Mechi hiyo ya kibabe itapigwa kwenye muda wa saa 9 za mchana. Fika mapema ujichukulie fasi nzuri.
Malipo ni kama bure kabisa. Utakosaje kuja kuona vijana wa Mkolwe?
Wakubwa na watoto nyote mnaalikwa.
Ukiwa mtu mzima leta pesa 1000 pekee,
na ukiwa mtoto andaa pesa yako 500
ili ukuje kuangalia vijana wa Mirage Chimya Aya kutoka uko Mkolwe zidi
ya Delta Star kutoka Burundi.
Ama kweli mechi hii ni ya kibabe kabisa, tena ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea tarafani Fizi,
kwa sababu Delta Star wana mkufunzi mzungu na wana wachezaji ambao wanacheza nje ya Afrika.
Mambo yatakuwa ni moto kabisa. Enyi wakaaji wa sekta ya Tanganyika,
sekta ya Butambala, pamoja na sekta ya Lulenge,
sekta ya Nganja nyote mwalikwa kuja kuhudhuria mechi ya kibabe itakayopigwa tarehe 23 na 24 uko Mboko kwenye uwanja wa Tata Nyongolo, kati ya vijana wa Mirage Chimya Aya dhidi ya vijana wa Delta Star kutoka Burundi.
Bila kusahau, mtanange huu wa kibabe umeandaliwa naye mwananchi na mpendelevu wa soka ya nyumbani Berte Sadiki, mwana wa Mkolwe.
Mbetike, mbetike, niolola Mirage Josephine Mkengelwa, mbetike, omao, mukundane mbetike, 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 niolola Mirage Sylvain. Mbetike, mbetike.